Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekagua mabasi mapya kwa ajili ya awamu ya pili ya mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT2 pamoja na miundombinu ikiwemo kituo kikuu cha mabasi hayo cha Mbagala Rangi Tatu na kituo cha gerezani jijini Dar es Salaam. Katika ukaguzi huo, Mheshimiwa Majaliwa ametembelea ujenzi wa kituo maalum cha kujazia gesi kwa ajili ya mabasi hayo kinachojengwa katika kituo cha Mbagala Rangi Tatu.
Jambo hili linawagusa sana wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla wanaoingia jijini Dar es Salaam kupata huduma za haraka za usafiri kwa njia ambazo wamepangiwa, na kampuni ya Moffat imepangiwa njia ya kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala, njia ambayo ina idadi kubwa ya abiria na pia msongamano kwa magari yanayotoa huduma sasa ambayo ni daladala. Lakini pia njia hiyo toka tumemaliza ujenzi imekaa muda mrefu bila kutoa huduma, na sasa mabasi yameshafika ya njia ya katikati ya jiji kwenda Mbagala. Yako maeneo kadhaa ambayo tumezungumza kuyaimarishwe ili mabasi yaanze kazi. Moja, tunataka mfumo unaowezesha mabasi hayo kufanya kazi ambao ni wa gesi, na Watanzania mnajua gesi ni miongoni mwa nishati ambayo tumewekea msisitizo wa matumizi yake yaanze mara moja, na tunafurahi tumeanza kupata mabasi haya 99 yatakayoanza kutumia mfumo wa gesi. Tusingependa tena awamu hii tusafirishe abiria kwa kulipa kiwango cha tiketi kwa makaratasi. Tunataka mlipaji alipe kwa njia ya kielektroniki, na kwa hiyo eneo la tiketi tumeambiwa mitambo itaingia wakati wote, ifungwe kwenye vituo vyetu kwa haraka sana, na ikiwezekana usiku na mchana, ili huyu mmiliki wetu, mwekezaji wetu wa mabasi hayo yasikae bila kutumika kwa muda mrefu. Taratibu zimeshaagiza. Na kwenye eneo hilo la ukatishaji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki, DART wenyewe wana kadi zaidi ya 200,000. Tumewataka waziuze wananchi wamiliki, ili anapotaka kutumia atumie.